Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in ahbabtum an yuhibbakum Allahu wa rasuluhu faaddu idha tumintum wasduqu idha haddathtum wa ahsinu jiwara man jawarakum. Hadithi hii iliyobeba ujumbe wa mambo matatu yaonyesha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Hadithi yasema, in ahbabtum an yuhibbakumullahu wa rasuluhu, mkipenda Mungu na mtume awapende. Faaddu idha tumintum, tekelezeni uaminifu wakati mumeaminiwa. Mwenzako amekuamini, amekupa amana ama amekuachia amana, kuwa mwaminifu katika ile amana ambayo umepewa, ima kuipeleka sehemu ama kuihifadhi. Siku amekuja aitaka mwenyewe, kama ni ya kuhifadhi basi umpe kwa wakati, simwonyeshe miujiza. Na kama ni ya kupeleka mahali, hakikisha kwamba akiulizia kule iwe amana imefika. Hapo utapata mapenzi ya Mungu na mtume. Halafu akasema wasduqu idha hadathtum, kuweni wa kweli mnapozungumza. Ni mnapozungumza hakikisheni mazungumzo yenu ni ya kweli, musiwe ni warongo, kwa sababu Uislamu hautaki urongo. Tatu, wa ahsinu jiwara man jawarakum, na mufanye uzuri ujirani kwa wale ambao kwamba watakuwa ni majirani zenu. Kwa hivyo hadithi ikakusanya ujumbe tatu, jumbe tatu. Kwanza, adaul amana wa hifdhuha, kutekeleza amana pamoja na kuhifadhi amana. Pili, sidqul hadith, ukweli wa mazungumzo. Tatu, husnul jiwar, ujirani mzuri. Na hadithi hiyo hiyo ikaja kwa lafdhi nyingine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, in kuntum tuhibbuna an yuhibbakumullahu wa rasuluhu, ikiwa mwapenda Mungu na mtume awapende, fahafidhu ala thalathi khisal, hifadhini haya mambo matatu. Akaanza kwa kusema sidqil hadithi, fahafidhu ala thalathi khisalin, sidqil hadith, adful bayani, sidqil hadithi bilkasra, sidqil hadithi, ukweli wa mazungumzo, yani watu wanapozungumza wawe watazungumza ukweli, wa adail amana, kutekeleza uaminifu, wa husnil jiwari, na ujiwari na ujirani mwema. Na hii ilikuwa ni tabia katika tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtekelezaji wa amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli wa mazungumzo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwema katika ujirani. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.